Church to be also merciful. Kuwa mtu mwenye huruma. Thank you very much. I want to welcome you, all of you, to the lunch our meeting today, Tuesday. Have your seats in Jesus' name. Hallelujah. Thank you for coming. Lord is going to speak to you as he speaks to me. We started yesterday very well. The Lord has been with us and I have seen him be faithful. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani agocwo. Now, yesterday we looked at the foundation on the topic of who God is. Who God is in our life, or who God is to his people or to the church. Bwana Yesu apewe sifa. Because as to the mandate of this year from our apostle and our general overseer, Bishop Makariuki, that this year, as God spoke to him, is the year of mounting up. Praise the Lord. Isaiah that 40 that 1 is the year of mounting up. When you talk of mounting up, it means that you are no longer at equals with others. Praise the Lord. Wherever you are in the area, you are in the ministry, anywhere, you are not in equal, but you have been lifted by the Lord. Praise the Lord. And I've seen him in this being the month of September. I've seen God lifting his people, even lifting our nation, lifting even our community, lifting our family, and I've seen God do good. Bwana Yesu apewe sifa. This is the year of mounting up. But we must know this God who is giving us wings like eagles to fly. Because Bible says that you shall receive wings like eagles to fly. You shall run and never faint. Who is this saying these words? Is God, and his character is a God who changes not. Praise the Lord. He is unchangeable God. Bwana Yesu apewe sifa. Tukijua kwamba huyu Mungu wetu habadiliki, wapendwa, tutaweza kuweza kujua kwamba ako na uweza wa kutupatia mabawa, tutaweza kuenda juu. Praise the Lord. Katika area zote, hata za kifedha, hata za kiroho, kimaombi, you are going to mount up. Me, these years, I was telling people in here in the church, where I minister in our church, because we have taken this one and we have been running with it. We started praying and praying in the morning. 4, we are in the church praying. Lunch all this time is going on. Every Tuesday like today, we have prayers for men at 7 to 8. Then from 10 to 4 a.m. in the morning, you have a kesha. Friday, we have a kesha from 10 p.m. to 4 a.m. 4, 4. Praise the Lord. Bwana apewe sifa. Because we must mount up, we must now change the lifestyle. Hallelujah. An aeroplane cannot fly unless it is acted, unless it is ignited to go runway and then fly. Though it has been made and created to fly, haiwezi kapaa bila kuwa ignited na engine. Hey, Bwana apewe sifa. Na wewe hata kama ni mwaka wa kupaa, lazima uwe na ignition ya kiroho uweze kupaa juu. It is not just automatic. It's a price to pay. Hallelujah. Ndio ndege itoke hapa iende juu, iko na gharama ya pilot alipwe, iko na crewmen walipwe, iko na mafuta ilipwe, iko na watu waranda hapa chini walipwe. Kuna gharama ukiona juu na imelipiwa license. Praise the Lord. Hata wewe, my sister, my brother, it's not just mounting up. It is not an automatic issue. You must and I must pay the cost. Shida yetu wapendwa, tutaki kupay the cost. Hallelujah. Lazima uambie blanketi kando. Lazima uambie chakula kando. Praise the Lord. We every first week of the month we pray and fast. Like next week. Hallelujah. Na tuja kufa na tumeomba tangu tuanze hiyo maombi. Praise the Lord. Hata kama miili yetu si mikubwa, but we are very healthy. Hallelujah. Bwana apewe sifa. It is good to know our God is unchangeable God. Habadiliki. Job 23:13 to 14. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, tukijua Mungu huyu ni Mungu aina gani huyu? Maana huyu si miungu ya mbali. Huyu si Mungu ambaye asikii. Utaweza kuwa tayari na kuwa na nguvu na ujasiri. You will be excited of this God It's good to be excited in your salvation. Ni vizuri kuwa umechangamka katika mambo ya wokovu. Wokovu si baridi. Praise the Lord. Wokovu si kwenda polepole, to be seen humble. Praise the Lord. Wokovu ni kuwa excited of this Jesus. Kufurahia huyu Yesu. Nimwambia jana pale nilipokuwa nangojea hii karo ifunguliwe. A man came to me and told me a story, a long story. I listened to him because I have learned to listen to men. Because very few men are ready to listen to other men in our generation. That's why kulikuwa na suicide, watu kujiuana, daktari anaua watoto wake, mambo lecturer anajabisha kwa ngorofa anakufa, mambo kama yale, mtu anaua bibi yake watoto alafu anajiweka kitanzi because people have no one to talk to. Me, I'm there, nizungumzie, I listen to you. Praise the Lord. Hata ukitaka namba nitakupatia. Praise the Lord. I will listen to you and sitakulipisha kitu. Bwana apewe sifa. Nikamwambia kile unataka ujue ni ya kwamba Bible says the book of Hebrews, that is number Hebrews, it is 9:27, that it had been appointed that man to die once and then judgment. Praise the Lord. Mtu yote amezaliwa na mwanamke lazima atakufa na alafu atakuwa na hukumu. Lakini tunakuta kwamba Yesu anaambia Nicodemus akizaliwa katika roho na maji ako na uzima wa milele. Kwa hivyo nikamwambia kuna kuzaliwa na mama, kuna mateso na majaribu na kifo, kuna kuzaliwa tena mara ya pili. Akanisikiza. Nikamuongelezea hapa tu watu ukimwangalia, nikamwambia piga magoti kwa stairs pale nje, iko imefunguliwa, nikamwekea mkono nikamwombea rudia nyuma yangu. Leo hii nimepitia kwake, ni shoshaina hapa Catholic Bookshop. Nimepitia kwake saa hii kujua amelala namna gani. Jana nikapitia kwake kutoka hapa kuona vile Mungu anamsaidia. Wapendwa, our God who was with Abraham, who was with Moses, who was with Isaac, Jacob, and all those patriarchs. He is the same God today. Hajabadilika. Praise the Lord. Huyu ndiye Mungu tunamjua aliyechukua Elijah kwa magari ya farasi ambaye haionekani si ya kawaida. Praise the Lord. Huyo Mungu ambaye aling'oa magurudumu ya jeshi la Farao walipokuwa wamefuata Wanaisraeli warudishe tena Misri. Huyo Mungu bado ni yule. Mungu si kama chama ya Jubilee ama ya NARC ama Chapchap Maendeleo. Huyu ni Mungu habadiliki. Praise the Lord. He will remain God forever. He is unchangeable. Go to the book of Job, number 23, verses 13 to 14. Bwana apewe sifa. You hear what Bible talks on Job is saying. Bwana Yesu atukuzwe sana. Ukijua Mungu wako ni nani mpendwa, you'll be able to get that energy. Hallelujah. That energy to fly and to fly like an eagle. The Bible says, number 9, number 13 of Job 23. But he is unchangeable, and who can turn him back? What he desire, that he does. For he will complete what he appoints for me. And many such things are in his might. Praise the Lord. Bwana atukuzwe. That's the word of God. Ya kwamba Mungu habadiliki. Yeye anasema kwamba kile ambacho ameanzia, Bwana apewe sifa, ataendelea kukitendeza mpaka amalizie. Let's go to the another version ya the Amplified Bible tusikie vile inasema katika the same book of Job, Job 20 number 3. You see, we hear what God is saying in the same book. Job 23 verses number 13. Bible says, but he is unchangeable, and who can turn him? And what he wants to do. Praise the Lord. The Amplified Bible version says, number 13 of Job 23, but he is unchangeable. Yeye habadiliki. And who can turn him? Who can turn him? And what he wants to do, that he does. In your life, my life, my career, my profession, my family, my marriage, our nation. What he have purpose to do, even to our nation, Kenya.
Praise the Lord. Hata wafanye nini, hata wavae nguo zimeandikwa majina, hata waweke bendera zao juu. What God had purpose for our nation Kenya, no one can turn him. Hallelujah. No one can turn him back. Praise the Lord. No one can turn him back. What he desire for you and me, what he desire for the church, what he desire for the students, what he desire to the businessmen and women, what he desire to our leaders, what he desire to our ministries and our personal life, that what he does. Praise the Lord. Hallelujah. What he wants to do, that he does. Hallelujah. 14 says, for he performs that which he has planned for me, and of many such matters he is mindful. Praise the Lord. Bwana atukuzwe. For he performed that he has planned for me, and of many such matters he is mindful. Our God is mindful, my sister, my brother. Is mindful of this great nation. Is mindful of his people. Is mindful of his church. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. He is mindful of his heritage. Na sisi ndio heritage ya Mungu, kanisa. Praise the Lord. He will never change. Our God is unchangeable. Hallelujah. What he has purpose to do, he will do. What he has purpose to perform, he will perform. His plan, nobody can turn back. Ũthiĩ ũkĩmenyaga ũguo ũmũthĩ. Maũndũ marĩa Ngai abangĩte maku na makwa na ma bũrũri ũyũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩcokia guoko kwa Ngai na thutha. Hallelujah. Bwana apewe sifa. So God is mindful, and such good things has in his mind. The good things is for us to mount up with wings like eagles. Give God a clap. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. We also see God as a God who is a jealous God. Bwana atukuzwe. Go to Deuteronomy chapter number 5:9. Our God is a jealous God. Mungu wetu ni Mungu ambaye ni jealous. Bwana apewe sifa. Hataki mambo ingine kando na yeye, karibu na yeye. Yeye ni jealous. Bwana atukuzwe. Chapter number 5 of Deuteronomy. Bible says, number 9. You shall not bow down to them or serve them. For I, the Lord your God, am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers on the children to the third and fourth generations of those who hate me, but showing steadfast love to thousands of those who love me and keep my commandments. God is a jealous God. Bwana apewe sifa. Mungu hapendeshwi na miungu mingine. Ukisoma Kiswahili kingine inasema kwamba hapendi mfano mwingine wa Mungu karibu na yeye, mfano. Praise the Lord. Kwa hivyo hata kwako nyumbani kama umeweka mfano wa Mungu kule kwa nyumba yako, si vizuri. Praise the Lord. Mungu hataki mfano wa Mungu kama yeye karibu na yeye. Is a jealous God. Bwana apewe sifa. And because men are like God. If you want to die quickly, joke with somebody's family. Men are jealous of the family. Praise the Lord. God is also jealous with us. Hataki mtu mwingine tumwabudu. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Hataki tumwabudu Mungu mwingine. Hataki tumwabudu kitu kingine. Worship no other except him and him alone. Bwana apewe sifa. Tumwabudu yeye na tumsifu yeye peke yake. Bwana Yesu atukuzwe. And he says also, you shall have no other gods before him or beside him. Mungu hapendezwi na tumiungu twingine. Remember when Paul visited the place called Athens, they had a lot of gods. Praise the Lord. And Paul could see them.
And they could tell them, this is the God that make women fertile, the fertility. This when you call this God, we get rain. When you call this God, there's peace. When you call this God, there is this and that. But this was a God which was written, a God with etymology, written the unknown God. Unknown God. That's where Paul started to preach these people about the God I'm preaching today. Praise the Lord. Akamwambia hiyo nimesikia. And I even say that I have seen people, others, you are so religious. Praise the Lord. I've seen gods here. I've seen God. Wewe mweka mifano hapa hata kwa gate, mweka Maria hapo, naona nyinyi watu ambao mko. Mweka mchongo hapo wa Yesu, mnaonekana nyinyi mko sawa. Lakini akamwambia hii ambaye hamjajua, nimekuja kumwambia, kumletea ripoti ya hii Mungu ambaye hamjawahi jua. This is the God of Abraham. It's the God of Isaac. It's the God of Jacob. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Na Paul akaanza kuhubiri pale na hilo mji ukabadilika. Praise the Lord. Bwana atukuzwe. You can read about the riots in Ephesus. Bwana apewe sifa. Watu wamejua Mungu huu ni Mungu wa miujiza na akatenda mpaka wale ambao walikuwa wameunda wanatengeneza miungu ya dhahabu na fedha, na walikuwa wanatumia vitabu kufanya hiyo kazi. Wakachoma vitabu vya pesa mingi, wakachoma miungu. Praise the Lord. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Wakasema hapana, tutaabudu huyu Mungu wa Paul. Tumemwona kuwa Mungu mwaminifu, tutamwe bless. Why? They saw the manifestation. They saw the demonstration of the power of God katika Paulo. Bwana apewe sifa. So God, as in the book of Deuteronomy, is God who is a jealous God. For me to know, to mount up, I must realize who my God is. Is a jealous God. Hallelujah. You shall not make yourself a graven image. Bwana apewe sifa. Usiweke mfano kwa nyumba yako, useme huyo ndio mfano utakuwa unaangalia ukiomba. It is wrong kuwa na vitu kama vile vinakaa kama Mungu ama Yesu kwa nyumba, ati ukiomba unaangalia. That is wrong. It's an error to be corrected. Praise the Lord. Hallelujah. Some going even to an extent even hata ku mambo ingine wanafanya pesa sitaki kusema hapo kwa madhabahu. Bwana apewe sifa. Sababu tukijua Mungu huyu anasema kwamba you shall not bow down to them, to these gods, or serve them. Even bowed. Have you ever seen people even in the year when you go to some burial, you have attended burial, and you see people coming there, even wale wakubwa wakubwa, when they see the casket there, They go to the casket and they tend to bow to the casket as if asking for permission. Hiyo si mzuri. Don't bow to the dead spirit. Praise the Lord. Do not bow to those gods. Bwana apewe sifa. Don't bow. Bwana apewe sifa. Or serve them. God is going to give me time because we are with you the whole week. You shall find some people who found that their silver gods and their gold gods hazikuwa na maana. Bible says wakasipeana kwa moles. Unajua mole ni nini? Unajua ile huko inakulaga chini. The Bible says they cast them to the moles and the bats. Ni moe huhu. Popo. Bible says wakazipeana kwa moles, hiyo miungu ya dhahabu na fedha, na wakapeleka kwa popo. Kwa hivyo mapopo kwa nyumba si kitu kizuri, inaweza kuwa imebeba ile miungu. Na hata mole si kitu kizuri. Hallelujah. Kinakaa kama kimejificha. It's a bad spirit. Bad, it's another bad spirit. Mole is another bad spirit. Praise the Lord. Bwana apewe sifa. Our God is unchangeable. Our God is a jealous God. Number 3, God is also a merciful God. There tumesoma katika Deuteronomy 5 number 10. He is showing mercy and steadfast love to 1,000 and to 1,000 generations of those who love and keep his commandment. Praise the Lord. Anahurumia uzao wa elfu na maelfu kutoka uzao wa kwanza mpaka uzao wa nne kwa wote ambao wanampenda na kufuata amri zake. Nilikwambia kuna condition ndio uweze kupaa. You must know your God is merciful. The Bible, you should look at the book of Matthew chapter number 5, the Sermon on the Mount.
Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Because we are created in the image of God and his likeness, we ought church to be also merciful. Kuwa mtu mwenye huruma. Hurumia watu wengine, hurumia wajane, hurumia yatima, hurumia wale ambao hata wako na mahitaji. Bwana apewe sifa. Tuko mfuko wako, Mungu amekubariki. Saidia mtu ambaye yuko pale, na ukifanya vile Mungu unasaidia Mungu kufanya kazi yake, Mungu atakuinua. Mimi nimejifundisha kufanya hivyo, na Mungu ameinua familia yangu. I'm telling the truth. Praise the Lord. Mungu ameinua watoto wangu. Mimi ni si kijana. Nakwambia niliokoka nikiwa form 4, niko 30 years from form 4. So you can see my age. Praise the Lord. I have seen God be faithful. Bwana apewe sifa. He is merciful. Mungu atafungua milango mingine, my brother. Utashangaa. Utashangaa kabisa. Hallelujah. Atafungua milango, utashangaa vile Mungu amefanya. He? Mwathani agocwo muno. Ngai witũ nĩ Ngai ũkĩrĩ ũrĩ kĩ? Ũrĩ matha maingĩ. Wamenya nginya rĩ matha maingĩ rĩ, nĩ ũkũhota kũmbũka ta nderi. Hallelujah. Utapaka matai. Unasema mimi najua Mungu wangu atanihurumia. Kienda interview, Mungu atakuhurumia. Kwa kutafuta kazi, Mungu atakuhurumia. Kutafuta mtu, Mungu atakusaidia. Si alikusaidia? Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Mungu atakuhurumia. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Is the Lord who is merciful. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Mungu ambaye abadiliki. Vile alitendea wengine miujiza, hata wewe atakutendea miujiza. Hii ni jealous God. Usinamie miungu mingine, usiabudu rosario, usiabudu misaraba, usiabudu vitu kwa nyumba. Wacha kuweka maandiko mengine kwa ukuta wako ambao haionyeshi ukuu wa Mungu. God is jealous God. Atakushughulikia. Sema Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Our God is a loving God. Number 4. God is a loving God. John 3:16. For God so loved the world. Praise the Lord. As he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not do what? Perish, but have everlasting life. Psalms 103:11. Go there. Zaburi 103 na 13. Bwana apewe sifa. It also talk ya kwamba, oh my soul, my soul, praise the Lord. Bless the Lord. Bwana atukuzwe. You go tuende pale haraka haraka because of time. Psalms number 103. Fika Psalms 103, the number 11. You see what Bible is saying. Hallelujah. Psalms 103, number 11 says, for as high as the heavens and above the earth, so great is his steadfast love towards those who fear him. As far as the east is from the west, so far does he remove